Lengo kubwa la kuwaita hapa leo ni kwa ajili ya kujadili mambo machache juu ya swala la maadhimisho ya miaka 30 ya Chama cha Walimu Tanzania. Kumekuwa na maandalizi kwa muda mrefu tangu mwezi Novemba, Oktoba, Novemba na sehemu ya Disemba kama tulivyo sasa leo tarehe 12. Kumekuwa na maandalizi ya kufikia maadhimisho hayo ya miaka 30 jijini Mwanza. Nimewaita leo kwa sababu nimeona kuna changamoto zilizojitokeza, changamoto ambazo zinapelekea niseme na walimu wenzangu wa Tanzania ya kwamba kwa hali ninayoiona kama msemaji mkuu, kama kiongozi mkuu wa Chama cha Walimu Tanzania, hatutaweza kuendelea na maadhimisho hayo kwa sasa. Sisemi kwamba maadhimisho hayo yanaahirishwa kabisa, lakini tunapaswa tuangalie tija ya jambo hili likifanyika kwa sasa litaleta tija kwa kiasi gani. Na sababu zilizopelekea mimi kama msemaji mkuu kuingia kwenye media kwa ajili ya kuzungumza ni kwamba mpaka sasa tulitarajia kuwa na mgeni rasmi ambaye ni rais wetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa bahati nzuri sana alikuwa na ridhaa ya kuja kwa ajili ya kukutana na walimu wake na kusikiliza changamoto zao na kuzibeba na kuzifanyia kazi kama ilivyo ada mara nyingi anapokuwa ameitwa katika muktadha mbalimbali. Lakini baada ya muda tulipata barua ya kwamba amepata dharura ya shughuli za kikazi za serikali ambazo zimemfanya asiweze kuwa na sisi kwa tarehe iliyokuwa imepangwa. Kwa hiyo changamoto hiyo hatuwezi tukasema tutaendelea kufanya maadhimisho hayo kwa sababu lengo letu kama walimu tulitamani sana kuwa na rais wetu kipenzi ili yeye anapokuja basi aweze kubeba ile matatizo yetu tulionayo. Na akiyabeba manake tunakuwa na uhakika kwamba yeye atayatatua, na hata kama sio yeye basi tunaamini kwamba itakapofika wakati kama yeye ataendelea kuwa na shughuli zingine za kiserikali, basi kuna uwezekano yeye akadelegate kwa mtu mwingine ili yule atakayekuja basi atakapobeba kile ambacho tutamwambia sisi walimu wa Tanzania, basi tutakuwa na uhakika kwamba kitachukuliwa kwa uzito wake na utatuzi wake utatolewa. Kwa hiyo sababu hii kubwa ya kwanza ya kwamba baada ya Mheshimiwa Rais kupata dharura hiyo, tumeona bado hitaji letu ni kumpata yeye au mwakilishi wake kwa ridhaa yake ili tuweze kufikisha kile ambacho tunatamani kifike kwake na kitatuliwe kwa wakati. Lakini changamoto ya pili ambayo tumeipata ya kiutendaji tukiwa katika maandalizi hayo, pia tumepata changamoto ya uwanja, yani venue ya kufanyia hiyo sherehe. Tulikuwa tumefanya maandalizi kwamba tutafanyia uwanja wa CCM Kirumba. Kwa wingi wetu sisi walimu, na wote mnakumbuka hata sherehe za Mei Mosi, walimu wakiingia uwanjani inakuwa ni mshike mshike, tuko wengi sana. Kwa hiyo uwanja pekee ambao tunajua ungeweza ukatu accommodate sisi walimu wote ni uwanja wa CCM Kirumba. Lakini tulipata taarifa juzi ya kwamba uwanja ule utakuwa na shughuli maalum, shughuli muhimu ambayo itafanyika katika uwanja huo. Kwa hiyo tunashukuru tu kwamba uongozi unaomiliki uwanja huo umetutaarifu mapema kabla hatujafikia siku ya tukio. Kwa kuwa tungepata taarifa hizo kwa kuchelewa ingetupa shida sana. Kwa kuwa ni vigumu sana kukusanya walimu wa Tanzania wakafika Mwanza alafu haujui wapi utawaweka. Inakuwa ni changamoto kubwa. Lakini tunashukuru kwamba uongozi wa uwanja waliona ni vyema watujulishe mapema kabla hatujafikia kuanza kukusanyika walimu Mwanza, basi waweze kututaarifu kwamba tarehe hiyo imepata dharura ya kuwa na kazi nyingine. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo tunaona hatuwezi tukalazimisha kuendelea kufanya maadhimisho hayo. Kwa sababu ili jambo lifanyike na lipendeze ni lazima liwe katika muktadha na katika mazingira ambayo yanavutia na mazingira yenye usalama zaidi. Kwa hiyo niseme tu walimu wenzangu kwamba nia yetu viongozi wenu ni kutaka kupata tija tunapokusanya na kusanyiko kubwa kama hili. Kama fedha itatumika basi iwe na tija, iwe na mrejesho ambao tunatarajia kupata. Let's say angekuja rais au yeyote ambaye angekuwa amemwandaa, maana tungetarajia kupata majibu ya changamoto zetu ambazo kila siku tunazililia. Na kwa hiyo kwa kufanya hivyo hatuwezi tukaendelea kufanya maadhimisho hayo. Tunaahirisha kwa muda, halafu tarehe rasmi Tutakapokuwa tumejipanga na kuweka vizuri, kupata mgeni rasmi, tukapata uwanja kwa uhuru kabisa, basi tutawatangazia tena kwamba tarehe fulani sasa tunaenda kuadhimisha hiyo miaka 30 ya Chama cha Walimu Tanzania. Lakini kwa sasa kwa changamoto hizi naomba tu muipokee positively kwamba tuko tayari kuendelea kulifanya, lakini tukiwa tumepanga upya kwa utulivu zaidi kwa ajili ya kudumisha amani, mshikamano baina yetu sisi na serikali, lakini pia na Chama cha Mapinduzi ambacho ndio kinamiliki uwanja, basi tuweze kufanya vizuri na kuhakikisha jambo letu linakwenda vizuri na linaleta tija kwa walimu wa Tanzania. Yako mambo mengi pengine ambayo yamekuwa yakipita mitandaoni hapa na pale kwamba kuna dalili za viashiria vya uvunjifu wa amani. Hivyo pia vinaweza kuwa ni sababu kwamba hatuoni sababu kama kuna dalili za namna hiyo, basi pia lazima turudi nyuma tujipange kuona tunawezaje kuliweka jambo hili lisiwe na dalili yote ya uvunjifu wa amani. Kwa kuwa sisi kundi kubwa tunahitaji kufanya kitaalamu, na taaluma tulionayo sisi ni kuhakikisha kwamba tunakuwa watu wa kwanza kuonyesha kwamba tu watulivu, tunalinda heshima, tunalinda sheria, lakini pia tunaonyesha ni namna gani tunao uwezo wa kufundisha jamii ya kuwa ni watulivu. Kwa hiyo mambo hayo takriban manne niliyoyataja yanapelekea mimi kama msemaji mkuu wa Chama cha Walimu Tanzania niseme tu kwamba rasmi tunaahirisha maadhimisho hayo kwa tarehe iliyoko imepangwa hiyo tarehe. Basi wakati ukifika, tukishamaliza kuandaa upya kwa vizuri, tutawatangazia walimu wenzetu. Kwa hiyo wale walimu ambao walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya safari ya kwenda Mwanza, basi ninaomba wajipe muda, wawe na utulivu. Kama ni mtu wa kwenda likizo, basi aende likizo. Kama mtu yote ana shughuli zake zingine za kujenga taifa, endelee kuzifanya huku akisubiria ni wakati gani sasa uongozi utatangaza upya tarehe maalum ya kufanya kazi hiyo. Kimsingi mimi siamini kama serikali inaweza kufanya revenge kwa taasisi kubwa kama hii. Mimi ninachoamini kwamba serikali kwa sababu ni chombo kikubwa, na sisi kama watumishi wa umma, walimu, sisi hatuwezi tukawa kikwazo cha serikali kukaa na sisi, kutuambia bwana hapa pamekuwa 1 2 3 hapafai, fanya 1 2 3. Tunaamini kwamba serikali kama mzazi, mzazi kama mzazi tu wa kawaida wa kibiolojia hawezi kufanya revenge kwa mtoto wake kimya kimya. Tunaamini serikali kama kuna mahali ambapo chama cha walimu hakifanyi vizuri, tunapata muda mwingi wa kukaa ili wao waweze kutushauri namna gani tuenende. Lakini niseme tu kwamba swala la mtu mmoja haliwezi likafanya serikali ifanye revenge kwa taasisi nzima. Naamini haya mambo yamejitokeza tu by the coincidentally kwamba yamejitokeza, na kwa hiyo sisi hatuwezi kubisha sana kwa sababu sherehe tumeiandaa wenyewe, lakini sherehe tunaweza tukaamua tuifanye wakati wowote. Hatuwezi tukatumia nguvu nyingi sana kwa sababu vitu vinapotokea huwezi ukachallenge sana ukauliza kwa nini imekuwa namna gani na nini, ila unarudi ili ujipange na kuweza kufanya vizuri zaidi. Za kimsingi nataka tu niwatoe mashaka walimu wenzangu wote wa Tanzania wajue kwamba michango yao na ada zao ziko salama kabisa. Kwa kuwa chama hiki cha walimu Tanzania kimesajiliwa kwa mujibu wa taratibu na sheria, na bahati nzuri chama hiki mapato yake yote yanaangaliwa kwa karibu kwa mujibu wa taratibu za kisheria za fedha kama zilivyo katika maeneo mengine. Sisi Chama cha Walimu Tanzania kila mwaka kinafanyiwa ukaguzi na mkaguzi wa ndani, lakini pia kuna mkaguzi wa nje. Ripoti hii ya matumizi yote ya fedha baada ya kuwa imekamilika kwa nchi nzima, mahali pote ambapo fedha ya walimu inakwenda na inatumika, inakaguliwa na mkaguzi wa nje, na baada ya kucompile taarifa yake ya nchi nzima, basi ile taarifa inapelekwa kwa msajili wa vyama vya wafanyakazi Tanzania. Msajili wa vyama vya wafanyakazi Tanzania ni msimamizi wa vyama vya wafanyakazi ambaye akiona kuna dalili ya ubadhilifu, yeye ndo anachukua jukumu la kukiita chama husika. Kama chama cha walimu ameona kuna ubadhilifu, basi yeye ndo yuko responsible kuuliza ni hapa mbona naona kuna shida. Lakini ukiona kimya, manake hakuna mahali popote penye ubadhilifu. Lakini niseme pia kwa walimu wenzangu kwamba hicho kiwango kilichoko kinatajwa, sijui bilioni 7, bilioni ngapi, ni uvumi.
Kwa kuwa mpaka hivi tunavyozungumza hatujatumia fedha zaidi ya kuanza kuandaa t-shirts, kwa sababu t-shirts zinachukua muda mrefu kuwa zimekamilika. Kwa hiyo t-shirts peke yake ndio zilikuwa zimeanza kutengenezwa, na zile t-shirts hazitakuwa haitahesabika kama ni hasara, kwa sababu tukio hili tunategemea kulifanya, na hata kama likifika huko mbele, lakini t-shirts hizi zitakuwa reserved kwa ajili ya kufanya tukio hili wakati ambao tutakuwa tumeupanga. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi walimu wenzangu ya kwamba hayo maneno niliyokuwa nasikia bilioni 7, sijui fedha zinafanyiwa ubadhilifu, hapana. Chini ya usimamizi wa mimi kama rais wa Chama cha Walimu Tanzania, niwahakikishie kwamba niko imara na wakati wote nahakikisha kwamba taratibu za fedha zinafanywa kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Walimu Tanzania, lakini pia kwa kanuni za fedha, na ndio maana tuna wahasibu, lakini tuna procurement na tuna idara mbalimbali ambazo zinapewa majukumu kwa mujibu wa taaluma zao. Kwa hiyo chama hiki kiko kikatiba, kiko kisheria na kinaangaliwa katika taratibu zote za kisheria ya nchi. Lakini kwa nafasi hii naomba sasa nitoe wito rasmi kwa Kamati ya Utendaji ya Taifa ya Chama cha Walimu Tanzania, basi tuweze kukutana Dodoma siku ya Jumamosi kwa ajili ya kuona ni namna gani sasa tunajipanga kwa ajili ya kufanya tukio hilo huko baadaye. Lakini vile vile ninapenda pia siku hiyo hiyo tukutane pia na wenyeviti wa mikoa. Ninasema wenyeviti wa mikoa kwa sababu wao ni wasemaji katika mikoa yao. Kwa taratibu zetu za chama, mwenyekiti popote alipo yeye ndo msemaji. Kwa kuwa wenyeviti wa mikoa ndo wasemaji katika mikoa yao, na wao ndo wanaweza kupeleka taarifa vizuri zaidi na kwa karibu zaidi kule katika maeneo.